Uliyekuwa mgonjwa, uliyekuwa na magongo, inua juu magongo yako juu.
Whoever was sick, you had crutches. Lift up your crutches.
Inua juu, inua juu.
Lift them up, lift them up.
Fimbo, magongo, inua juu.
Your stick, crutches, lift them up.
Tayari umepona.
Already you are healed.
Sema nimepona.
Say, I'm healed.
Sema nimepokea muujiza.
Say, I've received a miracle.
Miguu yangu imepona.
My legs are healed.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command you healed.
Naamuru umepona. Inuka.
Stand.
Inua juu magongo yako.
Stand up. Oh, lift your crutches.
Inuka.
Stand up.
Anza kutembea. Nini kimetokea pale?
Apostle muujiza.
Nini kimetokea?
Kaka huyu kwa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea na bila fimbo.
Bila fimbo. Nini kimetokea?
Alivunjika mguu, sasa hizi amechukua hatua anatembea.
Ah, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo hapa. Nini kimetokea? Tokea.
Miujiza inaendelea mtume.
Nini kimetokea?
Mama hapa miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Miezi 6.
Miezi 6 mtume.
Aha.
Baada ya maombi mama amenyanyua fimbo na sasa anatembea.
Yuko wapi?
Hapa mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi. Nini kimetokea pale nyuma?
Apostle, muujiza mwingine tena hapa.
Nini kimetokea?
Dada kwa miaka 20 alipotea nyumbani kwao.
Miaka 20 alipotea.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Aha.
Mara baada ya kusikia kongamano la hapa Arusha, wazazi wake waliamua kuja mahali hapa.
Ndio.
Walipofika tu mahali hapa wakapata taarifa kwamba mtoto wao ameonekana sehemu.
Tayari.
Ndiyo mtume, lakini wakatuma mtu ili waende wakamlete, na wamemkuta mtoto wao na hivi vifurushi vyote.
Vifurushi.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Waleta hapo. Nani mtenda miujiza?
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Huyu mama kwa miaka 10 amekuwa akiumwa magoti na kutembelea hii fimbo.
Yuko wapi?
Huyu hapa upande nyuma yako.
Nyuma yangu.
Nyuma yako.
Aha.
Mara tu baada ya maombi ameinuka na kuinua fimbo yake na kutembea.
Aya, pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, pigia Yesu makofi.
Hapa dada huyu leo ameletwa kwenye bajaji akiwa amebebwa, hawezi kutembea kabisa.
Nini kimetokea? Ameletwa ndani ya bajaji.
Ndio mtume, na hawa ndugu zake wawili unaoona hapa, hawezi kutembea kwa muda wa wiki moja.
Anashindwa kutembea. Yuko wapi?
Huyu hapa mtume ameshikiliwa, na wakati wanamshusha kwenye bajaji wamembeba.
Ameletwa, amebebwa, ameshikiliwa. Ndio.
Baada ya maombi tu amenyanyuka, anatembea mwenyewe mtume.
Aya. Ndio huyo hapo.
Ndio mtume, na hawa ni ndugu zake.
Nani alikuja naye? Mmembeba kutoka kwenye bajaji.
Ndiyo mtumishi. Ndiyo mtumishi.
Nini kimetokea?
Ametembea, amepona.
Ndio huyo anaruka.
Ndiyo mchungaji.
Pigia Yesu makofi. Njoo, njoo, njoo naye hapa. Anakimbia taratibu. Muongoze njia na wale waliomleta. Njoo na mliomleta. Wewe hapo ni nani yake wewe?
Stroke.
Huyo hapo mwenye mtoto.
Walikuwa wakimwambia na stroke.
Media. Aha. Wewe ni nani yake? Wewe ni nani yake?
Huyu ni dada yake.
Panda hapo, panda hapo.
Dada yake. Dada yake.
Dada yake kabisa.
Ndiyo mtumishi.
Mmekuja hawezi kutembea.
Ndiyo mtumishi.
Mnambeba. Wewe ni nani yake unaelia?
Wake.
Wewe ni mdogo wake.
Ndio nilimpeleka hospitali wakasema ana stroke.
Wakasema na stroke.
Ndio ilimpiga uti wa mgongo.
Mmekuja mmembeba.
Ndio mtumishi, wiki nzima amelala chini na tunamwogesha tunamlisha.
Mnamuogesha, mnamlisha.
Ndio mtumishi.
Piga makofi ya juu kwa Yesu. Ndio huyu hapa. Alikuwa atembei kabisa.
Ndio.
Mnamuogesha, mnamlisha. Alikuwa mnaongeaje naye?
Tunaongea tunaye na shida, tunamuuliza leo vipi, leo tumemuuliza asubuhi tu.
Mmembeba mkamleta. Mmetoka wapi?
Tamaa kabisa.
Mlikata tamaa.
Muda umeisha, tukaangalia saa tukaona muda umeisha, tukaambia hapana, twende, niko na watoto wangu. Watoto wangu wakasema kama mama anaumwa hivi sisi twende tu. Mimi nakaa Nairobi, nimekuja jana kwa ajili yake.
Unakaa Nairobi.
Ndio mtumishi.
Ulikuja jana kwa ajili yake.
Ndio mtumishi.
Sasa nani amemponya?
Nikaja na mtoto wangu wa kiume. Leo mtoto akatusapoti akasema, mama, hata kama muda umeisha twende tu, twende tumbebe mama.
Yuko wapi?
Edwin, njoo.
Nataka muelewe kwa nini naita wote hawa, ili uweze kuamini kwamba ni Yesu amemtendea.
I want you to understand for you to be able to believe that is Jesus who have worked miracles.
Na wewe Yesu amekutendea.
And you, Jesus, have worked miracle on you.
Wengine kibiashara mlikuwa mmelala hamwezi kutembea.
Others in business, you sleep, you could not walk.
Leo unaanza kutembea.
Today you begin to walk.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini kimetokea?
Hawa wote wamepona miguu na wanaanza kutembea sasa.
Walikuwa watembei.
Walikuwa hawatembei.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 10, mama miaka 6 na wengine wote sasa hizo wamechukua hatua wanatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoni hapa, panda hapo. Nani mtenda miujiza? Sema imekuwa.
Sema imekuwa. Yuko wapi kijana? Kimbia, kimbia. Anaitwa nani? Edi. Nani?
Edwin Mwangi na Waridi Bensoni.
Kimbia haraka. Kimbia haraka. Wale pale wanakuja. Nani mtenda miujiza? Wangapi wanaamini leo ni siku yao? Wangapi wanaamini kesi imekwisha?
How many believe that the case is finished?